Inatokea wapi taarifa?
Hapa kwa Kingu.
Mheshimiwa Kingu.
Yes. Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi ya kutoa taarifa. Naomba nimpe taarifa mchangiaji kaka yangu. Fair Competition Act, tuna sheria ambayo inamlinda mlaji na tuna baraza la Consumer Protection chini ya sheria ya Fair Competition Act. Unless otherwise, anachokishauri Mheshimiwa mbunge, labda tuongeze scope itakayoangalia walaji katika sekta za finance, lakini kwa upande wa sekta za afya na sekta zingine zote, na mimi ni mtaalamu ambaye nimepita pale, nimefanya katika taasisi ile, kwa hiyo ninaelewa vizuri juu ya
Haya, asante sana.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Taarifa nyingine. Taarifa ya mwisho. Taarifa.
Haya, naona taarifa inataka kutoka juu ya taarifa. Waheshimiwa wabunge, inabidi tunayo hoja. Tuna hoja mbele yetu hapa.
Taarifa.
Wachangiaji dakika moja, nenda moja kwa moja kwenye hoja tulionayo hapa mezani. Mheshimiwa Sophia Mwakagenda, dakika moja.
Asante Mheshimiwa Spika. Mimi ninafikiri kwamba mawaziri hawajafahamu adha inayowapata Watanzania hususan wanawake. Kwenye makampuni ya simu kwa mfano, sijui kama ni sahihi kuitaja kampuni, ina kitu kinaitwa Tigo Nivushe. Inakupa pasenti, unakopa milioni 1, unalipa kwa asilimia. Kwa hiyo swali linakuja, ile asilimia inachukua kampuni ya simu au huyo mtu ambaye ameingia ubia na hiyo kampuni ya simu? Lakini hii kausha damu ni kitu halisi na kipo. Mtu anatoa leo, mwanamke anayekopa labda sasa 100,000, ndani ya siku mbili anatakiwa alipe 150,000. Mwisho wa siku anachukuliwa makabati, TV na vitu kama hivyo. Mimi ninaomba Mheshimiwa Spika, lazima waziri alichukue hili. Mimi naona kama hajajiandaa, alichukue hili akakae na watu wake walifanyie kazi, waje na jibu sahihi hapa, kwa sababu kausha damu ni kitu halisi na kipo.
Haya, asante sana. Asante sana Mheshimiwa Zaituni Swai.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, makampuni yote ya simu yana idara mbili. Idara ya telecom ambayo inadili na mambo ya simu na technology, lakini kuna idara ya mobile money business ambayo lazima ipate leseni kutoka Benki Kuu ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, na hizi riba ambazo tunaziongelea hapa ziko regulated na BOT. Kwa hiyo bado nashauri Wizara ya Fedha kupitia Benki Kuu ya Tanzania iweze kuangalia riba hizi. Asante.
Waheshimiwa Bunge, nakaribia mwisho wa hoja hii. Mheshimiwa Yahaya Masare.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, hoja ya mtoa hoja ni masuala yaliyoko mtaani ambayo watu wanakopeshwa hela kidogo, riba inakuwa kubwa na kwa muda mfupi. Hili ndio ambalo serikali inatakiwa ilione na ione namna ya kufanyia kazi, na wale watu hawana leseni aidha ya BOT au ya taasisi yote ya fedha. Na hao Mheshimiwa Spika ndio wanaosababisha hii kausha damu, kwa sababu haiko katika mfumo rasmi. Tunaomba waziri aone namna ya kulibeba hili na kulifanyia kazi, kama kwa haraka imeshindikana, au bunge lako tukufu lione na liazimie kuifanya hii mikopo kule mtaani ambako ndo kwenye shida iweze kuchukuliwa na serikali na kufanyiwa regulation.
Haya, asante sana. Asante sana. Mheshimiwa Shally Raymond atafuatiwa na Mheshimiwa Felista Njau. Tunafunga hoja hii.
Asante Mheshimiwa Spika. Mikopo hii ina mvuto sana kwenye simu na ni rahisi sana kwa yeyote kuaccess. Ziko zinaitwa nyingine Kisasi Microfinance, Zango Trading, kuna Mkopo Faster, Credit Lend na kadhalika na kadhalika, lakini zinachaji asilimia 80, 80%. Ukikopa leo shilingi 40,000, baada ya siku 7 unatakiwa wewe unaanza kulipa. Unapochelewa wanaanza sasa kusambaza jina lako kwa ndugu jamaa na marafiki au yeyote ambaye yuko kwenye listi yako. Ndio hapo tunaona kwamba simu au wenye simu wanashirikiana. Wamejuaje watu wenye simu yangu au watu wenye simu ya huyo? Matusi, kejeli, watu wetu wanaathirika. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Felista Njau.
Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Mheshimiwa Spika, tuko tunaongelea mikopo ya kausha damu ambayo imeathiri mikoa mingi. Mheshimiwa Spika, niende moja kwa moja. Mikopo hii Mheshimiwa Spika, taasisi nyingine zina ofisi, zina leseni. Mfano, mikopo iliyoandikwa Oya, Kausha Damu, Kichefuchefu, New Answer wana ofisi. Na wana ofisi Mheshimiwa Spika, na wanachaji 60% mpaka 80%. Mheshimiwa Spika, mikopo hii unarejesha kila siku, ndio sharti la kwanza. Siku unarejesha 22,000 kwa siku mpaka ikifika tarehe 30. Siku moja ukivusha hujapeleka, Mheshimiwa Spika, wanakuja na gari wanabeba kitanda, godoro na kila kitu. Mheshimiwa Spika, nataka nijue limiti ya hii mikopo ya microfinance kwamba riba yao mwisho ni ngapi? Maanake mwongozo wa Benki Kuu upo lakini haufuatwi. Mheshimiwa Spika, wananchi wanaathirika, Wizara ya Fedha haijatoa majibu. Mheshimiwa Spika, nipate pia limiti ya riba ya mabenki, kwa sababu hapa ameongea Mheshimiwa Waziri kwa mikanganyiko ya mabenki. Microfinance mwisho riba ni kiasi gani? Watu wanatozwa riba mpaka 100%. Mheshimiwa Spika, athari ni kubwa kwenye mikopo ya kausha damu, sio swala la bla bla.
Haya, asante sana. Haya, asante sana.
Sio swala la bla bla, watu wanakufa Mheshimiwa Spika. Siku hizi wananiita balozi wa kausha damu, watu wanakufa, wananitumia picha na namna watu wanavyojiua.
Haya, asante sana.
Mheshimiwa Spika, sio mkopo wa mtu mmoja mmoja kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ni
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Haya, asante.
mkopo kwenye taasisi zenye usajili. Mheshimiwa Spika, naitaka serikali isikimbie kivuli, nendeni mkafanye utafiti, nendeni mfuatilie.
Haya, asante. Mheshimiwa Felista, Mheshimiwa Felista,
Benki Kuu ni mtoto wenu, nendeni mkafuatilie. Wananchi wanaathirika Mheshimiwa Spika.
asante sana, umeeleweka. Asante sana. Mheshimiwa Nape, nilikuona umesimama.
Na mimi pia. Mheshimiwa Spika,
Dakika moja.
sawa. La kwanza, hili jambo lilipoanza mtandaoni, sio kwamba serikali tulifumba macho. Wizara yangu tuliwaagiza TCRA ambao ndio wasimamizi wa sekta hii, wakayaita makampuni ya simu na kuwataka wakapitie wale wanaofanya nao kazi kuhakikisha wana leseni halali za BOT. Na hiyo ndio ambayo italimaliza hili jambo. Kama kuna yoyote anafanya shughuli hii na mtu ambaye hana leseni, matokeo yake yaliyokuja kwetu
Mheshimiwa Nape, hapo unawazungumzia makampuni ya simu, sio?
exactly
Ambayo waziri wa fedha ameshasema kwamba makampuni ya simu hakuna hata moja yenye leseni ya kutoa mikopo.
hawana leseni, lakini kwa sababu wamekaa katikati ya wenye leseni na wananchi, ndio maana nimesimama kutoa ufafanuzi kwamba hili linalozungumzwa hapa lina pande zote na mpaka
Taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
wananchi wenyewe.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa
Taarifa. Taarifa. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Bunge, tusikilizane. Tusikilizane. Mheshimiwa Nape.
Taarifa.
Malizia.
Hoja yangu Mheshimiwa Spika ni kwamba upande wa serikali tumechukua hatua na tunaendelea kuelimisha watu, lakini iko hoja ya msingi upande wa wananchi ambao wanakwenda kuchukua hizi huduma. Kama alivyosema Waziri wa Fedha, wengi wao wakienda kwenye taasisi ambazo ni legit, kwa kuwa wameshafikia ukomo wa kukopa, hawaendi huko. Matokeo yake wanakwenda kufanya utaratibu na watu pembeni ambao kwa mujibu wa sheria ni makosa.
Haya.
Kwa hiyo nao wanaingia kwenye makosa.
Haya, asante.
Mimi nilikuwa nadhani pamoja na sisi serikali kuchukua hatua kulifanyia kazi hili jambo kwa kina, sisi na Wizara ya Fedha, vizuri tutoe wito pia kwa wananchi wasiparamie mikopo ambayo kwa kweli haina kichwa wala miguu.
Haya.
Ni rahisi kuipata lakini ina gharama.
Taarifa. Taarifa Mheshimiwa. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Nape, Mheshimiwa Bunge, tusikilizane kidogo.
Taarifa, taarifa. Taarifa. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Nataka kufunga hoja hii.
Taarifa. Mheshimiwa Spika, taarifa.
Tusikilizane. Tusikilizane waheshimiwa, tusikilizane. Mheshimiwa Nape, tunapata changamoto ama ngoja amalize Mheshimiwa Waziri kwanza ufafanuzi. Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa Spika, moja niende kwenye hoja ambayo Mheshimiwa Felista alitoa. Kwa mujibu wa kanuni ya kuwalinda walaji, microfinance zote wigo wao wa juu kwa mwezi hawatakiwi kuzidi 3.5%. Hata kwenye leseni zao hivyo ndivyo ilivyo. Sasa kinachotokea Mheshimiwa Spika, masuala ya kimkopo yako hivyo, na Mheshimiwa Dr. Kimei amesema hapa. Kuna mkopo unaochukua kwa mwezi, kuna mkopo unaochukua kwa miezi 6, kuna mkopo unaochukua kwa miezi 12, kuna mkopo unaochukua kwa miezi 18. Hii yote ukifanya prorata zake ina viwango vinakuwa tofauti. Kwa maana hiyo, hapa ni kwenye upande mmoja tunaoongelea kwenye mfumo ulio rasmi. Lakini Mheshimiwa Spika, hili jambo tunaloongelea hapa lina combination zote, ndio maana tunashindwa kuelewana. Kuna mambo ambayo ni rasmi kwenye taasisi zilizosajiliwa rasmi, na kuna mambo ambayo sio rasmi. Ni mtu yeye mwenyewe anaenda kwa rafiki yake. Kuna mtu mmoja tu ana kamtaji kake kakisirisiri, lakini anajulikana kwamba ukiwa na shida ukienda anakukopesha, na wanafanya makubaliano ambayo yako nje ya utaratibu wa kiserikali. Mheshimiwa Spika, haya mambo haya kwa sababu shida ina kawaida ya kusukuma kama chatu na mnyama.
Aya, asante. Asante.
Mnyama anakuwa anajua kabisa pale pana chatu, lakini anakuwa anasukumwa na anavutwa na mvuto mpaka anaenda anamezwa. Sasa na shida ndivyo zinavyowasukuma wananchi wetu, kwamba anakuwa na shida, anajua ile riba ilivyo, anakuja kutambua baada ya mtu
Aya.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
ameshaingia kwenye matatizo. Kwa mimi rai yangu kwa wananchi, sisi kwanza, Mheshimiwa Spika, serikali tumelichukua hili
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Malizia Mheshimiwa.
jambo na tunaendelea kulifanyia kazi kwa kina zaidi.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Spika, tumelichukua hili jambo sisi kama serikali tunaenda kulifanyia kazi kwa kina zaidi. Na Mheshimiwa Spika, ili tuweze kuboresha zaidi, tutafanya semina ya wawakilishi wa wananchi na taasisi zote za kifedha ili tukubaliane kuhusu jambo hili.
Aya. Asante sana.
Tukubaliane ili waheshimiwa wabunge waziambie taasisi zangu zote ni namna gani wanataka wasimamie, ni namna gani wanataka sheria ziwe zisimamie vizuri maslahi ya wananchi wanaowawakilisha.
Aya, asante sana.
Tutafanya semina hiyo Mheshimiwa Spika katika bunge hili hili linaloendelea.
Asante sana.
Tutaleta taasisi zote za kifedha zije zifanye semina siku nzima hata wiki nzima, ili tupeane majukumu haya ili tuweze kutengeneza jambo ambalo litalinda walaji. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja hii.
Asante sana.
Naomba kuwasilisha.
Waheshimiwa wabunge, hoja hii kama nilivyokwisha sema ilijitokeza wiki iliyopita, tukatoa nafasi ili serikali ilete ufafanuzi na serikali imetoa ufafanuzi wa hali halisi. Kwanza Mheshimiwa Waziri wa Fedha, na kisha tumepata ufafanuzi kutoka kwa Mheshimiwa Waziri wa Habari na Teknolojia ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Lakini upande wa serikali katika maelezo yao na wao wamekiri kwamba si maeneo yote ambayo taasisi zetu za kifedha zimefika, na kwa hivyo wananchi wanajikuta wanahudumiwa na wale watu ambao wako karibu hapo. Sasa hii hoja ya mikopo hii yenye riba kubwa sana si hoja tu kwa maelezo yaliyotoka hapa, si hoja tu ya wale wanaotoa mikopo kwa urafiki, kwa kujuana ama kwa kijijini yuko mtu mmoja. Taasisi za kifedha pia zinadai riba kubwa hata zenye leseni. Na sasa kwa sababu zile leseni zinavyotolewa zinatolewa na upande wa serikali, hili ndio jambo linatakiwa kwenda kutazamwa. Kwa nini? Kwa sababu hata yule mwingine, kama hii taasisi ambayo imesajiliwa inaweza kusema riba mpaka 80%, yule wa kijijini sina yeye atafanya hivyo, kwa sababu hata huyu mwingine ndicho anachofanya. Hata yeye wa simu kama anafanya hivyo, na yeye ndicho atakachofanya, kwa sababu ulichofanya ni kwamba hujaenda kwa mwenye simu, umeenda kwa huyo ambaye anayo mkononi. Sasa mwanzo mimi nilikuwa nimeelewa ni wale wanaweka tu matangazo mahali vibao wamebandika, na sio hawa ambao wana leseni. Lakini kwa maelezo yaliyotoka kwa waheshimiwa wabunge, hata wenye leseni Bado wanatoa mikopo ya aina hii. Sasa wale mnao uwezo wa kuwafuatilia na hilo kwa sababu mnao uwezo wa kuwafuatilia, tusiwasukumie tu wananchi kwamba wananchi wenyewe wanakimbia, wananchi wenyewe wanakwenda, wananchi wanakwenda kwa sababu hawana namna nyingine. Na kwa sababu sote tunakubali kwamba taasisi zetu za kifedha hazijafika huko. Mheshimiwa Waziri, umehitimisha hapa vizuri na ndio maana nafikiri umesikia makofi mengi hapa. Serikali ilichukueni jambo hili kwa uzito unaostahili kwa sababu wananchi wanapata tabu. Kwa hivyo basi sasa bunge kwenye hoja hii, kwa namna mijadala ilivyokuwa, imeniwia ngumu kidogo kusema bunge linaazimia nini kwenye hoja hii, kwa sababu inaonekana ni pana kuliko ilivyofikiriwa mwanzo kwamba pengine ni kundi fulani na hivi na hivi, lakini inaonekana hata taasisi zenyewe za kifedha pia zinatoa hiyo mikopo ambayo ina riba kubwa ambazo zinashindwa kubebeka. Kwa hivyo nafikiri Mheshimiwa Waziri, kwa kile ulichohitimisha hapo, upande wa serikali lichukueni hili, mlifanyie kazi na muone namna ya kutoa mwongozo. Kwa nini? Mkisema tu ni soko, ndo maana niliuliza hapa, hata tukisema 100% hilo soko je, ni sawa? Hapa mwishoni umesema kwa hizi zilizosajiliwa mwisho 3.5%. Fanyeni tathmini hizi riba mliziweka lini? Kwa sababu pia maisha yamebadilika. Mheshimiwa Waziri hapo ameeleza watu kama wanaweza kupata mikopo kwa simu sasa, manake wanaweza kutafutwa. Kwa nini? Simu si zimesajiliwa? Je, bado kule kuogopa ni kukubwa kiasi hicho kwamba mtu anayekopa shilingi 1000 inabidi alipe 1000 kwa sababu unaogopa hatolipa? Kwa hiyo mazingira yamebadilika, na nyinyi pia mfanye hii kazi kwa maana ya kutazama mabadiliko yaliyopo, na kama natafuta neno la risks hapo, ni kubwa kiasi hicho ama zimepungua, na nyinyi punguzeni upande wa riba, wananchi wasipate tabu hizi wanazozipata sasa hivi. Kwa Mheshimiwa Waziri, tunashukuru kwa hilo la kwamba mnalichukua sasa, na uhakika wananchi watakuwa na wazo sasa wamelichukua mpaka lini? Itakuwa ni hoja wamelichukua mpaka lini? Sasa kwa sababu tumekubaliana hapa kwamba ni jambo pana kidogo, kwa hivyo sio hoja ambayo tunaweza kumwambia waziri kesho ama wiki ijayo. Wanahitaji muda ili watathmini hali ilivyo na waweze kuona ni mwongozo gani watautoa. Kwa hivyo ni ngumu kidogo kusema muda gani, lakini naamini kwa sababu bado tuko hapa kwenye hiki kipindi, watumie muda mrefu kuwasikiliza wabunge madam tuko hapa, na baadaye wakawasikilize huko wananchi, kwa sababu kwa kweli athari ni kubwa sana. Alafu pengine tutasikia kama watakuwa wamesonga, wamepiga hatua yoyote kwenye bunge la mwezi wa 9, watatuambia kama wamepiga hatua yoyote, lakini kwa maana ya majibu nadhani itachukua muda kwa sababu lazima wafanye utafiti. Kwa Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tutawasikia bunge lijalo la mwezi wa 9, mtakuwa mmefikia hatua gani na kutazama hii mikopo ili wananchi wetu wasipate athari kubwa. Asante sana. Waheshimiwa wabunge.